Ya Bwana. Yako mambo manyonge ambayo ungeweza kuyashinda, lakini amekuangusha, lakini amekutoa kwenye mstari. Leo Yesu anakurejesha tena, leo Yesu anakurudisha tena. Ni kweli adui amejitangaza ya kwamba yeye ni Mungu wa dunia, lakini walio na Kristo wanakuwa ni watawala, wanakuwa ni watawala waliojaliwa wa Bwana. Ninasema mpendwa, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, ili uinuke tena, ili ufanye upya tena, ili uinuliwe tena. Ninasema pokea. Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Korinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 14 anatuambia kwa maana silaha ya vita vyetu, silaha ya vita vyetu si katika mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Aliyejaa Roho Mtakatifu ataangusha ngome, ataangusha ngome, ataangusha ngome, ataangusha ngome. Yapo majeshi yaliyojipanga kupigana na maisha yako. Aliyejaa Roho wa Bwana anao ujasiri wa kushinda, anayo nguvu ya kushinda, anayo mamlaka ya kushinda. Jioni ya leo Bwana anataka nani aliyechukua tayari ili akamtumie, ili akamtumie. Nani aliyekuwa tayari jioni ya leo? Ninasema jiweke tayari, jiachilie uwe tayari ili Bwana akuinue. Anatafuta shujaa kama Gideoni atakayeokoa, atakayeokoa watu wanaoteswa. Anatafuta shujaa, anatafuta shujaa. Nani shujaa? Nani shujaa? Wapo wanakimbia nguvu za shetani, wapo wanaikimbia mamlaka ya giza. Anatafuta mtu ambaye silaha zinaposikika ndipo anaenda, silaha zinapotokea ndipo anaenda.